Unataka nilale na wazee ndio ulale na mimi.
Kwa nini?
Si, ona, ona.
Kwa nini sasa? Kwani hawa watoto na hawa wana behave aje?
Yaani hawa sasa hii ni
Yaani mzee anachukuliwa tu, yeye kazi yake tu ni kuenda kuchanganyikiwa huko, anachanganywa anachanganywa.
Anakutext hapa anakuuliza, "Do you love me?" Unamjibu unasema, "Guy babe, si unajua nakupenda."
Sana. Ona sasa.
Sasa nani, Saimo ama mzee?
Saimo ana huyo ana text Saimo anasema, "Guy babe, si unajua nakupenda."
Ni Saimo huyu ndio ana text Saimo. Ah. Ona.
Simon anasema, "I thought ulisema hautani judge na unani understand." Hello angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers. Nataka tu subscribe, tumesema tukisikia tu reunion show, we subscribe to this channel because we need more guests to see our show so that they can feel comfortable wakuje. And of course, I am still in the Garden of Eden na niko na familia ya Mr. Chege na mke wake Jane. They have been together for the last 30 years. Wako na watoto watatu pamoja. Mambo ilikuwa sawa until of course mom, msichana alikuja kwako, amevuruga kila kitu. Anasema Chege amemneglect, ameneglect mtoto wake, and that's why we are here today, kwa sababu na wewe unasema huyu mzee lazima take care of you and the child as he promised 4 years ago. Sasa mumekosana vitu mbili tatu, hata wewe haujajua mumekosana, ameamua akusaidia anymore. And you are wondering if there is something going on between the two of you, kwa nini basi aache mtoto? Mtoto ana makosa, si ni kweli?
Ni kweli.
Yes. Na wewe mzee, sasa tumepitia simu because ulikuwa unataka kudanganya mke wako, haujui huyu msichana, and we have seen evidences, we have seen communications, we have seen the transactions and we have seen the pictures ya wewe with this family. Wewe ukimtumia pesa, mkichat, ukimwambia sijui akupikie mokimo. Sasa umeamua kusema ukweli, unaanza kublame mke wako, unasema yeye ndiye alifanya utoke nje ha? Unasema yeye ndiye akushughulikii, analala kwa bedroom ingine, wewe uko kwingine, hataki kukupikia, haujui kama ati anakulanga kanisa, kwa sababu kwa hiyo nyumba hauonangi chakula yake, si ni kweli? Sasa unasema huyu naye kwa sababu ulikubali mko pamoja, uliachana na yeye kwa sababu ya tabia zake mbaya. But me, I have a question. Mtu kama ako na tabia mbaya, ukiachana na yeye, si unafaa umweleze?
Unajua nilikuwa nimekasirika kiasi kwa sababu sikutarajia hayo.
Okay. So umekasirika for 6 months, hausaidii mtoto wako Devi, haumnunulii yogurt anymore, haumlipii rent anymore.
Sasa yes, because I needed her to take care of that child.
Okay.
Ndio ajue nilikuwa nafanya kazi.
Okay.
Yeah, asinifanye hivyo. Sababu alinifanya vibaya na vile nilikuwa naangalia vizuri.
Okay.
Sasa nikaona amenichenga.
Okay.
Nikajua na mimi nitamchenga.
So according to you, huyu msichana ulikuwa unampenda?
Sana.
Okay.
Nilikuwa nimeamua.
So she broke your heart.
Kindly, yes.
Okay.
Vibaya sana tena.
Unasema ati what did you find out again? Kwa sababu pia kama hujamkamata unasema si ati alikupata na anyone, si ni kweli?
Nilikuta
Hakunipata na mwanaume yeyote. Ananiekelea tu maneno, anasema ati nilikuwa na mtu. Na mimi sijawahi kuwa na mtu yoyote. Hata sijawahi pigiwa simu na mwanaume akiwa hapo.
Okay.
So I'm wondering ni nini anasema. Hata yeye aniambie ni nini hiyo anasema. Juu mi sijui kitu kama hiyo ananiambia.
Now, and you are also saying he never confronted you akuambie.
Hajawahi niambia ni nini nilifanya, hajawahi niambia nilimkosea wapi. Hata hao wanaume ananiambia sijui aliwatoa wapi.
Okay.
Sijui. Aniambie.
So wewe ni kusema tu hutaki kuchukua majukumu yako ama? Kwa sababu yeye anasema hata hamkuongea. Kama mtu ni partner wako, unataka akuwe mke wako, amekukosea, si mnakaanga chini mnasuluhisha mambo? Kwa nini hamkukaa chini umwambie amekosa?
sasa, unajua sasa hiyo kati ya yeye na hao wengine, hiyo hakuna cha kuzungumza.
Hakuna cha kuzungumza aje.
Ni ukimbie. Sasa kwa sababu umeona anahanyahanya, wewe wachana na yeye hanyahanyage, wewe kimbia.
Wewe umewahi nipata nikihanya? Umewahi nipata nikihanya?
Fununu zilinipata nyingi.
Fununu gani hizo huku umesikia kitambo ukasikia saa hizi ndio uniachie mtoto?
Sasa nilijua hiyo fununu. Na simu moja ulipigiwa nikiwa hapa.
Sasa tufanye aje? Tufanye aje? Hao wanaume unaniambia ni ati sijui ni ati nilikuwa napigiwa simu, sijui walikuwa wanafanya. Nataka uniambie ni wanaume wa gani? Huyo mwanaume ndio watalisha mtoto wako? Huyo mwanaume ndiye atalisha mtoto wako?
Si wewe ulitaka hivyo?
Sikutaka, nilitaka aje na ulienda na huku niambie nimekosea wapi?
Sasa ukianza kutafutia mtoto
Mimi sitaki sasa kujua. Mimi sasa sitaki kujua.
baba mwingine.
Neither unasikia unasema niko na mababa, sijui niko na maboyfriend, niko na wanaume wengine, bora ulee mtoto wako. Na hiyo ndio imefanya nikuje hapa pia. Mimi nataka ulee mtoto wako, juu mtoto wako ni wako, si wa wanaume.
Sasa hiyo itabidi sasa wewe maneno yako yamekwisha na mimi. Mtoto nitaongea na bibi yangu tujue mtoto ni vipi.
Utaongea na bibi yako? Ulikuwa umeongea na bibi yako wakati tulikuwa na wewe?
Si yako hapa ni tutaongea.
Mimi sitaki kujua.
Sasa hebu kwanza kidogo niulize swali kwa sababu mzee wewe you brought forth a lot of claims, okay?
Yeah.
Na unasema huyu msichana amekuumiza na ni sawa amekuumiza according to you.
Yeah.
Lakini sasa yeye ana complain kwa sababu haukumwambia amekosea pahali popote. Haukumuuliza anything. Ulimwacha tu, ukaacha kulipa rent, akahave kuenda kupeleka mtoto daycare ndiye atafute kazi. Unaona? Umemention hapa majina za watu. Huh? Umemention hapa sijui, umesema sijui Simon, umesema sijui nani Gerald, na wewe unasema hao ni kina nani kwako?
Nimesema hao wote ni kazini zangu.
So yeye anajua watu wenyu.
Si ati anawajua, juu hatakangi hata kuwajua. Na wakati nilikuwa nataka kwenda kumintroduce kwa watu wetu, ndiye alitoroka. So mimi sikuwa na namna ingine ya kumuonyesha familia yangu.
Okay.
So mimi awache kuniekelea maneno.
Lakini vile mlikuwa mnaongea sio cousins.
Hao ni wakazini wangu. Wacha Wacha kunitafutia maneno.
Hiyo hawa sio cousins.
Okay. Mzee amemention
Ile language haikuwa ya cousins.
Ni kweli. Mzee ana mention anasema wewe ulipigiwa hadi simu akiwa hapo na akasikia.
Na hiyo maneno walikuwa wanaongea sio cousins.
Tulikuwa tunaongea maneno gani? Tulikuwa tunaongea maneno gani?
Ni upendo, ni love.
Upendo gani? Upendo gani na hukusema?
Sio cousins.
Okay. So kutoka hapo ndo ulianza kunote au si kuzuri huku.
The language Sio kuzuri huku. Na mimi kwa sababu unaona tumiaka. Nikasema umefikiria hivyo. Nikarudi kwangu.
Okay. So uliona hautapingana na mtu. You are not going to fight with anyone.
Hapana.
Okay.
Mimi na sasa naenda kwangu. Kwa sababu nilikuwa nafikiria hapo ni poa.
Okay.
Sasa nikakuta kumbe hata hapo afadhali kwangu.
Ni kubaya. Okay.
Nikachukua vitu zangu.
Sasa niuliza mzee, huyu msichana alikuwa kupeleke kwao, ulikataa kwenda kwao?
Ni time.
Okay.
Unajua wakati alikuwa anataka naenda kazi nje. Sasa ananiambia wakati naenda kazi nje. Hatukupata, unajua tungeendelea kungekuwa na mipango sabamba ya kwenda kwao. Lakini yeye alikuwa anaharakisha sana, na mimi niko kazi, niko na nyumbani, niko na majukumu mengine. Kwa hivyo ingebidi tupange kiasi.
Mimi nataka nikuulize swali, nataka niulize swali.
Tuchukue muda, lakini yeye alikuwa anataka haraka haraka.
Nataka nikuulize swali. Shaka, nataka nikuulize swali. Unasema ati nilikuwa na wanaume. Au wanaume ndio umeachia mtoto wako alelewe na wao, ama unataka aje wewe? Ama umeachia nani mtoto?
Sasa nimesema hivi, mtoto usijali juu ya mtoto. Mtoto nitapeleka kwa mama Sam. Tutaongea. Tuende tuongee.
We, Ebu Baba Sami, mimi uniondoe hapo ati tutaongea.
Anilelee mtoto.
Tungeongea kitambo. Tungeongea kitambo kama hujaenda kuzaazaa. Tungeongea kitambo. Saa hii hakuna kuongea, tunaongea na wewe. Utajipanga na huyo mtoto. Si ulijipanga ati juu mimi naenda kanisa, nalalanga kanisa, na kulanga kanisa. Sasa huyo mtoto utajipanga na yeye. Na sitaki mambo ingine. Sitaki mambo zako. Sitaki hata kidogo.
So yeye anakuja kukuwekea mizigo ambayo haukukuwa part of.
Anakuja. Na kama huyu msichana hakukuja kuvunja vunja vitu, singejua ukweli.
Kweli.
Singejua ukweli. Kwa hivyo Wambui, hata ulifanya vizuri kukuja ndio nijue huyu bwana yangu. Lakini ulifanya vibaya sana na wewe Wambui kuzaa na mzee. Ungetafuta mtu wa rika yako uzae na yeye, uolewe, mlee watoto wako vizuri. Kwa hivyo hiyo ukweli mimi I'm satisfied with it, lakini mtoto Mimi sichukui mtoto wa wenyewe. Baba Sam atachukua mtoto, atajua kwenye atapeleka mtoto.
Na unasikia hadi kulikuwa na mipango
Kuna mahali pengine ya kuenda kwa kina Wambui.
Yes.
Sasa aende
Hatuendi tena.
ajiintroduce kama yeye ni bwana yake. Sasa angeenda aseme ni bwana yake hau
Hapana.
Hai.
aje. Aje sasa.
Sasa sio bwana yake. Mimi hiyo maneno tulimaliza.
Si ulikuwa unaenda, si ulikuwa unaenda. Ni vizuri hata huyo Gerald na Saimo walipiga hizo simu. Ukweli umepatikana sasa.
Na wewe umejua ni kwa nini, wewe ndio chanzo cha hii maneno yote.
Mimi sasa, mimi huku niambia, uniambie unataka kuenda kwa bibi mwingine.
Sasa ukiwa unaenda kwa watoto, ulikuwa nataka nikuje nikutoe huko.
Kwa watoto kwani ni Mombasa? Si ungekuja unitoe huko kama wewe ulikuwa ni bwana mzuri.
Nikutoe huko na
Wacha kujitetea, umezaa. Hiyo ni ukweli, umezaa. Picha tumeona za mtoto, mnafanana na mtoto, ni mtoto wako. Uko na Wambui, sasa sijui utampeleka wapi juu kwangu humleti na huleti huyo mtoto wako. Sasa utampeleka wapi? Utafanya nini sasa wewe? Utafanya nini?
Na unaona, na sasa saa hizi you are complaining ukisema huku pia hakukaliki, huyu anakufanya mabaya, anaku heartbreak.
Utafanya nini? Yes. Sasa utakuja kukaa huko kwenye ninalala kwa watoto na siwezi acha kanisa ati juu umekuja sasa wewe na umekuja na watoto wengine. Sasa utafanya nini? Utakaa wapi?
So wewe Wambui, huyu mzee kwa sababu clearly he had plans for you, right?
Yeah.
Mlikuwa na plans pamoja.
Yeah.
Ukam heartbreak. Ukam heartbreak.
Mimi sikum heartbreak. Hakuna mahali nilimu heartbreak hata kidogo. Yeye ndiye alini heartbreak akatoka kaenda bila hata kusema ameenda wapi. Bila hata kuniambia ni nini nimefanya. Akani block akaenda, all of a sudden simpati.
Okay.
In fact hata ni mabeste wake walifanya nijue kwake.
Okay.
Yeah.
Sasa niulize, hao watu ambao walikuwa wanakupigia simu ukiwa na mzee, anasikia tu ati mnaongea mapenzi ni kina nani?
Hao ni makazini wangu.
Mnaongea mapenzi na cousins.
Hatukuwa tumeongea mapenzi mahali. Yeye ndiye ananiekelea sijaongea mapenzi mahali.
Mulikuwa mnaongea mapenzi, hiyo sio hiyo sio mazungumzo hiyo sio mazungumzo ya cousins.
Ni kuniekelea ananiwekelea kwa sababu hataki responsibility za mtoto.
Okay.
Yeye wacha niekelee venye nataka kuniekelea, lakini mimi hakuna mtu nimewahi kuwa na yeye na mapenzi.
Hata wengine walikuwa wanakuita babe.
Ni yeye tu.
Babe ni cousin.
Sijawahi itwa baby mahali mimi. Sijawahi itwa baby. Ni yeye tu alikuwa ananiita babe.
Nikajua umepata babe mwingine, sio mimi.
Sasa what you're going to do hapa, kwa sababu pia hatutasema ati claims za mzee ni za uongo. You know, we are not going to say ati amekataa kutake responsibilities ndio maana anakuwekelea hizi vitu zote. Lazima tujue ukweli. Na sasa nataka ufungue hii simu yako, utufungulie so that we can see kama kuna mtu anakuita babe ama watu ambao wametajwa hapa kweli ni cousins wako. Fungua simu.
Sasa simu ni ya nini nafungua? Simu ni ya nini? Na mwenye anakuanga mwenye simu ni ako hapa. Nafungua simu ya nini? Tuna sanitize nini na simu huyu ndiye alikuwa ananipigia na apigangi simu. Ni ya nini tunafungua? Si lazima tufungue simu.
Na si tulifungua simu tukaona proof ya yeye na wewe kukua pamoja.
Yangu. Mbona wewe hutaki yangu ionekane?
Mimi sioni haja ya kufungua hiyo simu. Mimi sioni haja ya kufungua hiyo simu.
Sasa si wewe unataka mtoto, unataka mtoto asaidiwe?
Basi umekubali eh. Basi utaenda na mtoto wako.
Unataka mtoto asaidiwe?
Leta basi nifungue. Kwani mnafikiria kuna kitu naficha hapa? Hakuna kitu naficha.
Unaficha, unaficha.
Mimi sifichi kitu hapa.
Unaficha.
Sifichi kitu hapa.
Sasa umenionyesha mambo leo.
Niki murenda kugia hakiri.
Umenionyesha mambo.
Hii ndio sababu ni wewe. Ni wewe hizo kanisa zako hizo.
Umenionyesha mambo.
Haya. Sasa nataka tuende polepole. Nilikuwa nimeweka light yote hapa. Acha niongeze light ndio tuende mosmos. Tutaanza na call logs. Tuone watu ambao unaongeanga nao. Naona hapa kuko na Michelle. Michelle ni nani?
Huyo ni kazini yangu msichana.
Ni kazini yako msichana.
Yaani na wewe uko na kazi ni wengi aje.
Ma cousins.
Kila mtu hapa ni kazini yako.
Kazi ni wengi.
Okay.
Ni wengi.
Haya, kuna namba hauja save. Haya, kuna mtu umemsave kama huyu Kuzo. Huyo naye tunajua labda ni Kuzo. Huyo bado ni Kuzo.
Ni kuzo.
Haya. Haya.
Haya, nikiteremka hapa naona kuna mtu anaitwa Saimo. Saimo ni nani?
Ni kazini yangu bado.
Saimo ni kazini yako bado?
Eh.
Okay.
Ai, ai.
Okay.
Ai.
Naona kuko na mam.
Kuko na dad. Hao ndo unaongea nao sana sana. So mostly wewe communications zako ni kati ya wewe na your family and extended family.
Eh, ni hiyo tu.
Alright. Sawa.
Huyo Saimo.
Nataka tuende kwa messages. Tutaenda tu polepole. Nione. Nikiingia kwa messages zako naona kuko na Safaricom, M-Pesa.
Hii ni juu yako tu.
M-Gas. Hebu tu concentrate hapa kidogo tafadhali. Kenya Power.
Hapo hakuna kitu iko hapo. Hakuna kitu iko hapo na naficha nini sasa?
Ngoja tu. Hakuna.
Hapo hakuna kitu nimeficha hapo. Hapo hakuna kitu mbaya. Mimi nakuanga mwaminifu sana.
Aya, naona hapa hivi kuna mtu ambaye kuna ma tried calling mingi mingi mingi, but naona hapa hivi kuna namba ya Gerald.
Urongo.
Kuna mtu ameseviwa Gerald.
Huyo ni kazini yangu, hata ukiangalia ni kazini yangu.
Huyo ni kazini yako.
Hata ukiangalia message utaona ni kazini yangu.
Sawa, acha tuone. Naona hapa hivi kulikuwa na I tried to call you. I tried to call you. Wewe unamtext unamwambia, these are chats za kitambo kidogo. Unamtext unamwambia ni text WhatsApp, niko hapa chini namaliziwa kushukwa nywele. Akakutext akakuambia sawa, I just wanted to alert you, tunateremka home weekend. Ukamtext ukasema haina shida, that's why I was getting ready, mom alikuwa ashaniambia. Mlikuwa mnateremka home kufanya nini?
Kuona mam.
So huyu Gerald ni nani kwa maisha yako?
Ni kazini yangu. Eh.
Okay. Kwa sababu huyo ni kama mnajuana hadi nyumbani, lakini tutaona tu. Hizo ndo chats ziko hapa kwa messages. Nitaona kama mumetext kwingine. Tutaenda kwa WhatsApp yako. Tutaanza na huyo Gerald before niangalie anyone else. Haya, mnaona Gerald is a young man.
Yes.
Okay?
Very young.
He is a young man, ndio profile yake. Na kuna communications, okay?
Yeah.
Anakutext anakuambia hello, unamtext unamwambia niko poa kuz.
Uso.
Keti chini. Keti chini. Anakutext anakuambia ulisemaje ile meeting ya cousins? Ukamwambia nimewekwa kwa group, ndaongea nikipata time.
Good. Si unasikia huyo ni kazini yangu. Si unasikia huyo ni kazini yangu, hata conversation ni kazini yangu.
Unaongelesha.
Si unasikia?
Okay. So huyo ni kuzo.
Si unaona hata tuko kwa group moja na ya cousins. Huyo ni kazini yangu kabisa.
Okay. Ni sawa?
Hata ukiendelea utaona ni kazini yangu.
Sawa, hapo hatutaendelea kusoma hizo za familia. Let's move forward. I'm going to type something here. Haya, nikitext babe, of course wao unatokea hapo. Na naona pia kuko na mtu ambaye anaitwa Saimo. Huyo ni nani?
Kazini yangu.
Unamwambia thanks babe. Nataka nisome messages zako na huyu mtu tuone mnaambiana nini. Unasema ni kazini yako bado?
Eh, ni kazini yangu.
Okay.
So these are conversations between you and Saimo.
Kwa nini sasa mnasoma message zangu kwa
Ngoja kidogo.
Wacha zisomwe tujue hii ukweli yote ya leo.
nini? Mnasoma message zangu za nini shwari?
Ni huyo, ni huyo, Ni huyo.
Mnaniingia kuniingia kwa message zangu za nini? Zinaleta nini hapo?
Huyo ndio amenikasirisha.
How does it mean kuingia kwa message zangu? Hiyo ni private zangu.
Na si unasema hawa ni cousins wako?
Na si ndio? Si umeona ni makazi zangu.
Na kama tukifind out ni cousin yako hatuendelei kusoma.
Mimi nipatie simu yangu, acha kushinda huko.
Wacha isomwe yako.
Vile tunaona
Vile yangu ilisomwa na wewe yako isomwe.
Hapana, leta simu yangu.
Hapana, wacha tuone.
Wacha isomwe.
Haisomwi. Kwa nini mnataka kusoma simu yangu?
Wacha tuone, hata mimi nijue
Isomwe.
Hapana.
ukweli.
Hapana.
Wacha
Wewe kaa hapo,
Mnasoma private zangu
isomwe.
hata wewe, wacha mimi nijue ukweli.
kwa nini? Mnasoma private zangu kwa nini?
Wacha nijue ukweli hata mimi.
Hapana,
Isomwe, isomwe.
Hata mimi nataka kujua ukweli leo.
hamutasoma private zangu.
Wacha isomwe.
Mnataka kujua nini?
Isome, wacha isomwe.
Mnataka kujua nini?
Wacha isomwe.
Hakuna kitu mnajua. Mimi nipe simu yangu.
Tujue huyo kazi na huyu mzee wako,
Huyo
Mimi niko hapa juu ya
huyu juu ni mzee wako. Tuone huyo kazi
hata wewe
mtoto wangu, siko
ni nani.
hiyo hizo kazi ndizo unasema kila mtu ni kazi.
hapa juu ya private zangu za simu. Hata mimi sijaangalia simu ya mtu.
Kwa nini wewe na wewe
Okay.
Nipatie simu yangu.
unaudhika na mtu kuitwa babe? Si hata wewe ulikuwa unamuita babe.
Mimi nipatie simu yangu.
Si uachane na watu wengine waitwe babe wasikie vile ulikuwa unasikia.
Nataka simu yangu iko tu.
What we are going to do, si wewe unataka usaidizi?
Wewe nipe simu yangu. Nataka usaidizi lakini niko hapa juu ya mtoto
Yes.
Wacha
wangu.
Sasa juu unataka usaidizi, nataka ucooperate kidogo.
isomwe.
Si
Yes.
Sitaki kucooperate.
unaona?
Mbona mnaingia kwa message zangu na hizo ni mambo za private?
Wacha tu isomwe, wacha isomwe kiasi.
Ngoja.
You have to.
Tukifind out ni kazini yako, hatuendelei.
Hakuna.
Ni sawa?
Hapana, mimi nipe simu yangu.
Lakini kunaona, unaona hii.
What I want you to do, what I want you to do,
Sasa hii ndio nilikuwa nasema.
Kwa nini unataka kusoma?
you are even going to be, you are here with me.
Hii ndio alikuwa ananicheza. Hii.
Okay? You are here with me.
Wacha isomwe.
Hii ndio alikuwa ananichenga sasa. Hiyo.
Nataka hebu nini, eka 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 tu, eka tu,
Hiyo ikanifanya niende.
Hapana, mimi
eka tu tafadhali.
Eka password.
nataka kuenda.
Unaweza
Unaenda wapi?
Nataka kuenda.
Unaenda wapi sasa?
Hautaki usaidizi?
Si ulikuwa umekuja?
Unaenda wapi? Si ulikuwa umekuja usaidike.
Nataka kuenda.
Si hata bibi umezaa na bwana yangu.
Sasa ulikuwa sasa kwa nini unataka kutoroka?
Sitaweka, mnataka niweke password ya nini?
Ah,
Siweki.
Weka.
weka, weka.
Siweki password.
Kwa sababu sasa
Weka.
Niko hapa juu ya mtoto wangu, si niko hapa juu ya simu
Weka. Weka.
alafu
zangu. Unaingilia simu zangu nini?
kwa sababu ya vile ulifanya.
Hata yako isanitiziwe. Kwani hata wewe huwezi sanitiziwa?
Wewe ulifanya aje? Nimekwambia ni sababu.
Chome huku tena.
Tusonge mbele.
Nilikwambia aje?
Mimi ya siweki password.
Kwa sababu ushai lock, usha lock simu na umesema unataka kusaidiwa.
Utaweka.
Nimesema siweki password. Niko hapa juu ya mtoto wangu.
Basi na nyinyi na mtoto mtaenda na nyinyi na mtoto basi.
Full stop. Niko hapa juu ya mtoto.
Mwachane na mimi kama haitachezwa.
Kwani ni nini iko hapa? Si leta basi niweke. Kwani ni nini iko hapa?
Weka hiyo Simon ndio nataka.
Acha niweke.
Weka hiyo Simon nione.
Kwani ni nini?
Hiyo inaita wewe babe na mimi babe. Siwezi kubali.
Hata ifunguki.
Ingebidi nikuacha.
Fungua tafadhali.
Kwani haifunguki kwa nini?
Hata ifunguki.
Ai, itafunguka.
Fungua. Fungua.
Acha wewe wacha.
Fungua.
Hiyo Saimo hiyo.
Kwa nini unatetemeka mkono?
Sijatetemeka.
Si wewe unaongea tu na familia peke yake?
Ni familia yangu.
That's okay.
Hata Simon ni familia.
Huyo ni kazini yangu na msiingilie privacy zangu.
Na hiyo Saimo. Hiyo sio kazi.
Unaenda una mix mix bwana
Unaenda
Vile
yangu hapa, una mix na watu wengine.
mix mahali, sija mix mahali.
mlikuwa mnaongea, hii sio
Hata
Haya.
kazi.
atagojeka tu.
Hodi
So,
Hiyo sio kazi.
niachishe.
nataka tutulie nisome, si ni kweli?
Hapana, mimi nataka simu yangu.
Soma.
Huyu mtu anakutext, anakuambia my sweetheart, umetoka kwa hao.
Soma. Ona. Ona.
Hapana, wacha kushinda kusoma message zangu.
Ona. Wacha sasa hivyo.
Iko hivyo, si imesomwa.
Sasa
Songe hivi, twende hivi
Si imesomwa.
imetosha hiyo.
tafadhali, tusonge huku mbele.
Mimi usisome message zangu.
Tusonge huku mbele. Ha?
Wacha kusoma message zangu.
Hata hiyo kwanza simetosha.
Kwani ukiita mtu sweetheart ni lazima akuwe mtu wako?
Nikisema Saimo sio kazi. Yeah.
Kuita mtu sweetheart ni lazima akuwe mtu wako.
Ni wako, si ulikuwa unaita bwana yangu babe.
Twende, tusonge, tusonge, tusonge.
Unaweza ita sweetheart, unaweza ita sweetheart, sweet daddy, sweet whatever. Si lazima akuwe mpenzi wako.
Lakini sio daddy. Wewe hukusema daddy ama nini, ulisema sweetheart.
Sasa huyu kijana ana text anakuambia, and as you can see the profile ni ya kijana bado, a very young man.
Yeah.
Young man.
Anakutext anakuambia my sweetheart, umetoka kwa hao.
Ao.
Unamtext unamwambia nimetoka nikupate wapi?
Wapi?
Hizo huyu ni kazini yangu. Huyu ni kazini yangu, sina huyu ni kazini yangu.
Sweetie, Hakuna, hakuna,
Mimi bora mlishe mtoto wangu.
Kwani hawa wasichana
hakuna.
Mlishe watoto
Ai,
wanakuanga aje haki?
wangu.
Na tabia mingi mbaya.
ai, ona. Hii ndio imenifanya sasa huyu na watoto wake nikawacha.
Ukawacha nini?
Yeye na mtoto nikarudi.
Okay.
Huyo mtoto lazima utamlea. Sitaki kujua.
Ikabidi nirudi.
Huyo hakuji kwangu.
Huyo lazima utalea.
Hakuji.
Na
Ngoja kidogo.
kama hautalea huyo mtoto kitaumana.
Sasa hebu tulia hapo.
Sasa
Ngoja mzee. Unamtext hapo unamwambia, anakutext hapo anakuambia ngoja kwanza.
Namwambia nini? Walete simu yangu wewe.
ngoja tusomewe.
Tulie. Tulia, tulia.
Soma, soma.
Ngoja tusomewe.
Nataka tusonge, hata tusonge hivi kwanza, tutoke hapa.
Soma.
Let's move.
Some.
Let's move. Tusonge hapa mbele kidogo.
Tusomee.
Let's move.
Endelea tusome, mimi kwanza nisikie. Huyu
Kwa sababu hatutaki vita, okay? Hatutaki vita hapa. Hizi ni conversations zako na huyu mtu.
Na huyu huyo.
Anakuuliza Kuja ile base tulikuwa tumechill last weekend, nikushikie drink.
Alafu Alafu ai.
Unamtext unamwambia
Nilikuwa namwambia, nilikuwa nataka kwenda kumuona.
Ai.
Nilikuwa nataka kwenda kumuona.
Alinicheza.
Nilikuwa nataka kwenda kuona kazini yangu.
Nilikuwa nampenda sana lakini yeye Ai, ai, hapana.
Kwani kuna shida tukienda kuhave fun? Si tulikuwa tunaenda kuhave fun na kazini yangu.
Acha tu mimi nisikize hizi story.
Hapana.
Huyo ni kazini yangu na msiniambie maneno.
Hapana.
Msiniletee maneno ati ndio msilee mtoto wangu.
Sio kazi.
Kazini yako anakwambia uende akushikie drink.
Sio kazi. Drink.
Kwani nyinyi hamwezi kunywa na kazini yenyu?
Unamtext hapo unamwambia sawa my love na come.
My love na come. Ai.
Sijamuita my love, nimemuita my love wapi?
Hapo, hapo.
Hebu nione. Hebu nione hiyo my love. Hebu nione hiyo my love.
Ndio hiyo.
Wacha nione hiyo my love.
Ndio hiyo. Sasa hiyo ndio ilifanya nikuache.
Sikiliza hapa. Hiyo ndio ilifanya umwache. Juu ulifind out kuhusu huyu mtu.
Ndio finally.
Oh, uliniacha. Uliniacha juu ya huyo. Uliniacha juu ya huyo.
Juu ya huyo. Enda na huyo na huyo mtoto mlee. Lakini mtoto nitaangalia vile Mama Sam tutaongea tu.
Na wewe utajua. Na wewe utajua kuna sheria. Utajua kuna sheria. Na wewe utajua kuna sheria.
Si ni mtoto tu Mama Sam.
Ati tuongee. Mimi nimekwambia hatuongelelei juu ya mtoto huyo. Mimi naongelelea juu ya watoto wangu watatu.
Muongee.
Hao wengine siwajui. Mimi siwajui.
Si hao wako sawa.
Siwajui hata kidogo.
Sasa haka kamoja.
Siwajui. Hata hako kamoja sikajui. Huku unaniambia unataka kengine nikakataa. Sikajui.
Sasa ulikuwa umezeeka sasa.
Sitaki.
Ngoja kidogo. Huyu mtu anakuambia sawa, I miss seeing that pretty face. Unamtext unamwambia thanks babe.
Hapana.
So clearly
Ah, ni hivyo.
Mimi naona.
Ni hivyo.
Kwani ni yeye tu anaona na mimi naona tu.
Ai, ni wewe.
Hivyo mimi. Mimi sijaandikiwa hivyo.
Sasa
Hujaandikiwa hivyo
Wewe hizo ni mambo zako.
Wewe ulikuwa unataka kuuma mahali, ulikuwa unataka kuhanyahanya, ulikuwa unataka kuhanyahanya, kula hapa, kula hapa, kula hapa, kula hapa, kula hapa.
Ni kazi yangu.
Producer unasema nini?
Unataka kula hapa, kula hapa.
Okay, sawa, tusimame hapa, we are okay. Sasa mzee, hapa hivi kuna conversations zingine za wewe na this man kwa sababu unasema hatujui kenye tunasema. Nataka tu niwasomee polepole hapa.
Haya.
Haya. Huyu kijana anakutext anakuambia sweetheart, napitia hapo
Wacha
in the next few.
Ona.
Okay?
Ndio tujue wewe ulikuwa unataka kuuma hapa na kuuma pale.
Unamtext unamwambia
Sasa umeambulia patupu.
Hata pengine Mungu ni mzuri juu ningekuwa mimi ni mgonjwa sasa, hizo magonjwa.
Unagonjeka juu ya nini?
Unaenda na mzee wangu alafu unaenda na kijana wengine, unajichunga nini?
Hapo, hapo, hapo.
Hata wewe tujui kama uko mwaminifu.
Ulikuwa unataka mzee wangu
Hata hizo kanisa zenyu mnasemaga mnakuwa nyinyi ndio mnakuanga wabaya.
Kwenda wewe.
Usiniletee hata mimi.
Kwenda. Mimi siendagi kwa ba. Mimi siendagi kwa ba. Siendagi kwa ba. Na sijazaa.
Tunaweza
Sasa hebu tulia, hebu tutulie. Huyu kijana akikwambia sweetheart, napitia hapo in the next few, unamtext unamwambia sawa babe, utanipata kwa hao, hata si feel poa, nikujia na painkillers.
Oh.
Akakutext akakuambia oh sorry, ni cramps ama.
Hizo si zangu.
Unamtext unamwambia Nichukulie dawa kwa chemist ukikuja.
Ni zako.
Anakutext anasema okay babe, na come saa hii tu, I love you.
Ni zako. I love you.
Hiyo bado si yako.
Sasa hiyo ni cousin.
Si
Sasa hiyo ni cousin.
Cousin anakuambia I love you.
I love you.
Hawa wasichana, mtu anakaa tu chini aitishe kitu tu, aitishe dawa, we ni mgonjwa, aitishe nyama, aitishe yogurt, na sisi tu tunang'ang'ana kwa shamba.
Mimi najua huyo ni cousin Mambo zenu mnasoma hapo
Ai, hiyo ni vibaya sana. Hawa wasichana sijui tutawafanya nini. Na hawa wazee, hawa wazee
Usiniite msichana tena.
Wazee gani?
wanajifanya hawajazeeka na vile wamezeeka, wanazaazaa huko, hata wamesahau na Ai, hapana.
Kwani wewe ulizaa aje?
Mimi nilizaa na bwana yangu.
Na wewe unataka wewe unataka kunikasirisha.
Nimezaa na bwana yako, si nimezaa hata nimezaa na bwana moja.
Hiyo chama zenu, hiyo chama zenu ndio sababu ya hii maneno yote.
Hebu sasa tutulie mzee. Sasa hapa
Hiyo chama yenu na nini na nini na nini ndio hii sababu ya hii maneno yote.
Chama gani?
Hiyo chama ya usiku ya nini mchana, kanisa, nini.
Ya usiku unanipelekanga wewe chama.
Hiyo zote.
Achana na mimi wewe.
So nikuulize, huyu msichana kuenda kufanya mambo yake huko nje, kwa nini blame bado inakuja kwa mke wako?
Kwa sababu ni yeye alifanya nitoke.
Ni yeye alifanya uende utafute huyu.
Na nikafanya utoke kwa huyu ukuje kwangu.
Anakuja sasa amechoka, amepiga darama, Ameiba.
Ai, kwani napiganga kila saa? Saa hii napiga darama.
Chakula sijui kama anakula, alikuwa anakula huko.
Saa hii napiga.
Ni yeye alifanya huyu aende acheat on you.
Mimi nakujia wapi?
Sasa nilikuwa nafikiria huyu ati ndio mzuri.
Kumbe hata yeye ndio mbaya zaidi.
Sasa nenda museme venye mnasema ama muendelee kusema venye mnataka kusema.
Kumbe huyu ndio mbaya sana.
Sasa
Mtoto lazima akuwe wako.
Ebu simama, ebu nataka usimame pale kidogo. Mzee kuja hii side. Mzee kuja hii side na mke wako. Simama hapo mzee. Simama hapo kidogo. Because I want to read to you some things hapa. Na sitaki msichana useme ati naongea vitu zangu. Okay? Stand there. Stand hapo na huyo mzee.
Mchuni wako mmezaa na yeye.
Okay? Nataka nisome hapa na tunasoma pamoja, okay? Ndo usiseme tunakuwekelea. Haya, hii ni conversation between Wambui na Saimo, okay? Haya. Huyu ni Simon ana text Wambui. Anamwambia, babe, ule mzae, kwani what happened?
Ule mzae, kwani what happened?
Siku hizi unani
Hizi unani disappoint.
Hiyo message sio yangu.
disappoint.
Hiyo message si
Ah, ni ya nani?
Ona, ona.
yangu. Hiyo message si
Ni ya nani?
Ona sasa.
yangu.
Message si
Ni ya nani?
Ona sasa.
yako, what do you?
Si yangu.
Ni ya nani?
Sio mimi.
Ni ya nani?
Ni nani ametext?
Mimi mnaandika, mnatuma vitu zenu hapo, mnaweka vitu zenu.
Na ni mzae gani?
Ah, mzae gani?
Mimi sijawahi tumia message kama hiyo.
Sasa mzae ni mimi.
Mimi sijawahi ita baby mzae.
Mzae ilikuwa ni mimi sasa.
Anakutext hapa anakuuliza.
Sijawahi ita baby mzae.
Sasa nimekuwa mzae.
Yes, ni wewe ndio unaongelelewa hapa I think.
Mimi sijawahi ita baby mzae.
Msichana akatext akasema tulikosana imekuwa a while. This Simon akasema unajua tu vizuri that's what turns me on about our sex. I think you should look for another mzee. Msichana ana reply hapa anasema, you know I don't like the way you behave. Unataka nilale na wazee ndio ulale na mimi.
Kwa nini?
Si? Ona.
Kwa nini sasa?
Ona.
Kwani hawa watoto na hawa wanabehave aje?
Yaani hawa sasa hii ni
Yaani mzee anachukuliwa tu, yeye kazi yake tu ni kuenda kuchanganyikiwa huko, anachanganywa anachanganywa mpaka na yeye anazaa, hata hajui hata kujikinga huyo mzee.
Sasa utajua hata ni mtoto ni ya nani.
Anakutext hapa anakuuliza, do you love me? Unamjibu unasema, guy babe, si unajua nakupenda.
Sana. Ona sasa.
Sasa nani, Saimo ama mzee?
Simon huyo anatext Saimo anasema, guy babe, si unajua nakupenda.
Ni Saimo oh, huyu ndio ana text Saimo. Ah. Ona.
Simon anasema, I thought ulisema hautani judge na unani understand. You know I like having that control over you that hata ukiwa na nani you will always come back to me. That's what turns me on. Na ulikuwa
Hapana.
Ndio.
umekubali.
Ngojeni, ngojeni nyinyi.
Na ukakubali.
Okay?
So hii ndio maneno.
Msichana anamtext anamwambia,
Kwani hiyo miezi 6 alikuwa wapi?
I know.
I know babe, but saa hii imekuwa too much. I just want to be with you. Nimechoka na hawa wazee, I can't keep up.
Wazee.
That's right.
Huyo kijana akamtext akamwambia, kama unataka to break up useme. Msichana akamuuliza, really? Unaweza niambia hivyo?
Wachani kusoma mambo zangu. Mbona mnasoma mambo zangu?
Ah, wewe hiyo kwa sababu ndio
Mbona mnasoma mambo zangu?
Wacha ukweli
Mbona mnasoma mambo zangu?
nilikuwa nataka ukweli sasa ionekane.
ionekane. Wacha ukweli ionekane.
Mambo zangu mbona mnasoma?
Ndio sasa
Huyu mzee alikuwa wapi miezi 6?
Leo ukweli inakuja.
Alikuwa wapi miezi 6?
kuja kuharibu vitu,
Ulikuwa wapi miezi 6 wewe?
unajua nilikuwa nyumbani, ndio sababu ukakuja na ni wewe ulifanya nitoke hapo.
Oh, ulikuwa nyumbani. Mtoto wako alikuwa analishwa na nani? Ah, wewe enda wewe, hata wewe.
Kwa sababu ya hizo messages.
Enda wewe, hata wewe usiniletee. Hata wewe kwenye ulikuwa hatujui kama ulienda kwa mtu mwingine.
Nitaenda, nitaenda, nilienda kwangu mimi, mimi nilirudi kwangu.
Hatujui kama ulienda kwa mtu mwingine.
So Simon ni nani?
Simon ndio nani sasa, tuambie.
Simon ni wangu.
Alafu
Wako aje? Mtoto wako ama nani, bwana yako?
Ni boyfriend yangu na mimi hata by the way hata sitaki huyu mzee.
sasa
Eh?
Usitaki huyu mzee na nimesema sitaki huyu mzee.
bas bas na
Mimi kenye nataka chukua mtoto wake ale. Hiyo tu.
Kama unataka achukue mtoto, alee mtoto wake, lazima mkae na yeye, juu mlizaa na yeye.
Sasa napelekana wapi na mzee kama huyu by the way? Hata
sasa
Mtapeleka wapi mtoto?
napelekana wapi na mzee kama huyu? Mzee.
mbona huku si ungeleta mtoto?
Unapeleka wapi huyo mtoto? Juu uleti kwangu.
Nimesema sitaki kusikia.
Ungekuja na mtoto,
Mchukue mtoto mule na lazima kama hamtalea huyo mtoto kuna sheria.
Huyo
ungekuja na mtoto saa hii,
Nimesema kama hamtalea huyo mtoto kuna sheria.
hapana, huyo hakuji.
niende nichukue mtoto
Huyo hakuji.
Mambo ni mangapi?
niende naye,
Mambo ni mawili.
Mtajua kwenye mtampeleka mambo gani?
wewe uende.
Hiyo ni yako.
Mchukue mtoto mule ama mtakuwa mkisaidia mtoto.
Ungekuja na mtoto
Hiyo ni yako na
Mtoto nitaleta.
mbona
utasaidiana na hao
Kama shida ndio hiyo mtoto nitaleta.
ukakuja peke yako?
So
Ungekuja na yeye right there saa hii ningekuwa na yeye.
Mimi hata sitaki huyu mzee by the way, sitaki huyu mzee. Tutapelekana wapi na yeye?
unataka nini kutoka kwao?
Utajua. Nataka alee mtoto wake juu mtoto ni wake.
Leta mtoto, leta mtoto.
Okay. Na huyu Simon ni nani? Ni mtu wako?
Si umesema?
Kwa nini mnaongea venye mnaongea hivyo?
Alafu
Huyo ni mtu wa rika yangu.
Okay.
na sasa unasukumana na sasa
Mimi na hata mimi nampenda. Juu hata huyu mzae aliniacha na akaniachanishia na mtoto.
Sasa
So achukua mtoto na mimi niendelee na huyo.
wewe unasukumana na mzae, wachana na mzae, leta mtoto.
Kwa sababu clearly kuna mambo mingi sana inaendelea hapa juu according to your conversations wewe na Saimo mnafanya mambo ambayo
Nitaleta.
Mambo
haieleweki.
Nampenda, huyo Saimo nampenda.
haieleweki.
You know?
Design nampenda.
Kama ya devil worshiper.
Ai.
Kwani mnaombaga devil nyinyi?
Ai, hawa.
Kama kwa nini Saimo aseme ebu kwanza wewe Wambui nyamaza.
Sijui, sitaki kujua. Huyo dafa unasema sitaki kujua, bora uchukue mtoi.
Ai, huyu.
Mchukue mtoi.
Kwa nini Saimo aseme ati wewe ulale na mzae ndio Saimo alale na yeye?
Na mzae ndio alela na yeye.
Kwani mnafanyanga mambo gani ya
Kwani nyinyi mnaomba nini?
Mimi sijui hiyo
ushetani?
Hata
Ah, hiyo ni ushirikina bana.
ni kazi yako, hata wewe jua.
afadhali hivyo
Hiyo si mambo ya hiyo si
Hata wewe si mwaminifu.
nilitoroka. Afadhali hivyo nilitoroka.
Hata wewe si mwaminifu.
si ati ni kuaminika hapa.
Na usinitusi tena wewe mabibi wewe.
We nakwambia,
Afadhali hivyo nilitoroka.
Usinitusi tena.
kwa nini ulale na mzee ndio Saimo
Na nimekunyamazia sana, nimekunyamazia
Ulale
ndio na yeye
sana.
na mimi ndio Saimo sasa aende alale na wewe.
Saimo alale na yeye? Kwa nini?
Nyinyi mkoani mnakuwa nini?
Kwani hapo kunafanyika nini? Sasa hiyo si mapenzi.
Nimesema sikutaki.
Ndio sababu mimi nilikuacha kitambo, nilikuacha kitambo.
Sikutaki. Si mapenzi. Nimesema sikutaki. Bora uchukue mtoto wako huyo mzee.
Miezi 6 nilikuwa nimekuacha.
Na pengine
Ulikuwa umeniacha ndio maana nilipata
Sasa
hata
Saimo.
ulikuwa
umeigiza bwana yangu kwa shetani.
Angels, I'm going to cut this here. We are coming right now. That's been it from me. And as always, giving up should never be an option.
unakuja sasa, unakuja
Bye.